Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin, wa ba'd. Waislamu watukufu, nimepewa nafasi hii ya kuweza kutoa neno, lakini mbele ya uongozi mkubwa wa wilaya na kwa uchanga niliokuwa nao nakosa kutoa neno, lakini kikubwa mimi niwaombe Mungu kuanzia ngazi ya wilaya na ulama wao na makatibu wao na wajumbe wao, pia na vitongoji vyao pia tuviombee Mungu. Na tumefanikiwa kitendo kikubwa sisi wilaya ya Handeni kutengenezwa katika wilaya ya Handeni, tukiwa na sisi tunaeneza dini katika wilaya nyingine. Juzi watu wa wilaya ya Korogwe, maana ndiko niliko, nimezaliwa Handeni, nikasomeshwa Handeni, lakini nikavushwa katika wilaya ya Korogwe nikawa naeneza dini. Juzi niliulizwa swali, Maalim Shafi, kuna siri gani ikawa Wazigua wengi ni watafiti wa Qur'ani? Kuna mafanikio gani Wazigua wa Handeni wakawa kila unayemgusa anaitambua Qur'ani? Tupe mafanikio yenu nini? Mimi nikawaambia mafanikio ya kwanza tuloshinda Handeni, kwanza tuna wanawazuoni wa kweli. Jambo la pili, maimamu wetu wanaotuongoza ni waadilifu. Na jambo la tatu, kwa sababu kila mji kuna waelevu na kuna wajinga, kwa bahati nzuri wale wajinga walioko Handeni pia wanajitambua kuwa ni wajinga. Kwa hali hiyo ndio maana mwaona tuna mafanikio. Sasa niwaombee Mungu, tumefika katika hadhara hii tukufu, tayari twairudisha hapa kwenye Bangala hapa, na lau Bwana Nuru, Mwalimu Nuru au Shekhe Nuru, lau asingekuwa mwanachuoni mzuri, tusingekanyaga ardhi hii. Mwenyezi Mungu inshallah akuawishe umri mrefu. Na lau pia asingekuwa na ushirikiano mzuri na maimamu wake, pia tusingekanyaga ardhi hii. Mwenyezi Mungu amjalie na maimamu zake inshallah waende vizuri. Na pia wasingekuwa watu wasioisoma Qur'ani katika mji huu, wasingejitambua kwamba hatujui wakakubali kuongozwa, tusingefika katika ardhi tukufu hii. Mwenyezi Mungu ajalie kheri kuanzia ngazi ya wilaya na vitongoji vyake. Allah atujalie tusije tukabadilika, kwa sababu tukibadilika dini nayo itakuwaga bye bye. Mtume wetu Muhammad, nizungumza hadithi moja nikae chini, kwa sababu makamo yangu hayasomi kuzungumza. Mtume wetu Muhammad, Mtume wetu Muhammad, Mtume wetu Muhammad ana hadithi mashuhuri anazungumza, na hii ndio maana twaiombea Mungu nchi hii isije ikabadilika. Ikibadilika tutakuwa tumekwenda na maji. Mtume anasema afatu dini thalathatu, dini inakufa kwa vitu vitatu vikiwemo katika mji, dini itakwenda na maji. Huyu ni Mtume Muhammad. Afatu dini thalathatun, itafutika dini, itakufa dini kwa kuweko watu wa sampuli tatu. Akazungumza Mtume asema ili dini ife, kwanza faqihun fajirun, Imamu jairun wa mujtahidun jahilun. Mtume azungumza maneno haya, faqihun fajirun wa imamu jairun wa mujtahidun jahilun. Wakitawala katika mji huo, dini nayo inasema jamani, bye bye. Kwanza sema faqihun fajirun, ni kupatikana mwanachuoni aliye muovu. Na kwa bahati nzuri hapa kwetu kwa Kizangala haijaathiri kanuni hii, haijakuwepo. Mwenyezi Mungu katuhurumia kwa jambo hilo. Akipatikana mwanachuoni aliye mwovu, dini itafanyaje? Itakufa. Mkikaa mitaani mwatoka kibiongo, Ustadh Shafi yupo atatuzika, mchana ni malaika, usiku ni ibilisi. Dini itakwenda na maji. Haya, mchana ni malaika ni vipi? Mchana asomesha watoto wetu. Haya, usiku ni ibilisi vipi? Usiku azini wake zetu. Dini itakwenda na maji. Na nyinyi mkikaa, na hakuna anayechukiwa kama mtu anayembughudhi mwalimu. Hakuna mtu anayechukiwa ndani ya mji mtu anayembughudhi mwalimu wa dini. Sasa basi, dini yafanye, mimi ninazini wa mke wangu, moyo unauma, nikizungumza jamii yaona simtaki mwalimu. Dini inasema bye bye, ndio Waislamu tuko vizuri na gusagusa kidogo, kwa sababu tunatengenezana wenyewe kwa wenyewe. Na kwa bahati nzuri nazungumza mbele ya shekhe wa wilaya, najua nikiteleza atanyosha vizuri baadaye. Asema Mtume, ili dini ife kwa njia nyingine, wa imamu jairun, ni kupatikana imamu jeuri, hashauriwi huyu. Shekhe bwana Uislamu, shekhe wa msikiti Uislamu, ili waumini wasali vizuri, wasome vizuri Qur'ani, tupitie njia fulani na njia fulani, dini itasonga mbele. Anyosha kidole hapa, sitaki kupangiwa hapa. Ukipata imamu wa sampuli hiyo, dini nayo inawaaga bye bye. Mazungumzo ya nani? Ya Mtume Muhammad. Mwisho Mtume akasema, wa mujtahidun jahilun, na mtu mwenye kujitahidi halafu huku ni mjinga. Ajitahidi amjue Mungu, halafu ujinga wake waliomjua Mungu hawataki. Jitihada yake mnamuona aswali, amtambua Mungu, amtambua Mungu, lakini watu wa Mungu waliofanya amjua Mungu hawataki hao. Mshairi akaimba, fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun huma fitnatun lilalami adhimatun liman bihima fi dinihi yatamassak. Asema mharibifu mkubwa, ufisadi mkubwa, uovu mkubwa ni wa mwana wa chuoni anayetangatanga mara baani kaonwa naye baani kakaa na walevi, mahali panapochezwa kamari aonwa kofia nayo ilikuwa kwenye sehemu ya chezwa kamari, mahali panapoziniwa wanawake naye kikao hicho naye alishiriki, mahali ambapo watu wanawaza uchawi wa kuroga mashehe naye alikaa sehemu hiyo. Fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun, mkubwa kuliko mwanachuoni huyo ni ule mjinga anayefungamana na ujinga, hajui na hatarajii kwamba atasoma, na waliosoma akina Sheikh Abubakar akina Sheikh Shabani hawataki. Dini itakwenda na maji. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Mashehe wetu wasije wakawabadilisha inshallah, walimu wetu wasije wakabadilika inshallah, na wale ambao tusiojua pia tusije tukabadilika baada ya kukubali kuongozwa tumjue Mungu, tukajenga kwamba hatujui na hapo tunaishi kana kwamba tumejua. Machache haya Sheikh Abubakari, nikurudishe mikrofoni hii Wabillah at-tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.